Na mbali na hayo ni kwamba Billy Mwangi na Gideon Kibet waliokuwa miongoni mwa vijana watano waliotekwa nyara Disemba mwaka jana na kuachiliwa wiki mbili zilizopita wameandikisha taarifa kwa maafisa wa upelelezi wa jinai kuhusiana na kutekwa nyara kwao. Mwangi na Kibet waliandamana na familia, mawakili na maafisa wa mashirika kutetea haki za binadamu kuandikisha taarifa, huku maswali chungu nzima yakikosa majibu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gatete Njoroge, maafisa wa tume ya kutetea haki za binadamu wanasema Wakenya 25 waliotekwa nyara bado hawajulikani waliko.
Msafara wa kuwapeleka Billy Mwangi na Gideon Kibet katika makao makuu ya upelelezi uliongozwa na maafisa wa tume ya kutetea haki za kibinadamu. Ndani ya magari, Mwangi, Kibet na jamaa zao walisalia kimya wakisubiri muda wao kutoa taarifa kwa polisi.
We have accompanied Billy Mwangi and we have accompanied Kibet, otherwise known as Kibet Bull, to give their statements to the Director of Criminal Investigations. We have done this in good faith. We are supporting the police to give us answers to who is accountable for the abductions or the enforced disappearances of these young men.
Maafisa hawa wakitaka Wakenya wengine 25 ambao hawajulikani waliko tangu Juni mwaka jana kuachiliwa huru.
Tumekuwa tukifuatilia vifo na mambo ya utekaji nyara. Kwa sasa mnajua tushasema wamekufa watu 60 hadi jana baada ya kutekwa nyara kwa Mtanzania. Sasa tuko na watu 85 wenye waliotekwa nyara.
Mashirika hayo yametaka uwajibikaji kutoka kwa vikosi vya usalama, wakisema kuna visa vilivyofanyika mbele yao ikiwemo utekaji nyara wa mwanahabari Macharia Gaitho mwezi Julai mwaka jana ndani ya kituo cha polisi cha Karen na maafisa waliotumia gari aina ya Probox. Polisi baadaye walikariri kuwa alikamatwa kimakosa.
One death, one disappearance is bad enough. 60 deaths, 85 disappearances are crimes against humanity. They should not be happening in this Kenya of today, and they must stop.
Kwa zaidi ya saa 6, wawili hao walisalia ndani ya makao makuu wakiandikisha taarifa kuhusiana na masaibu yao mikononi mwa watekaji nyara kwa wiki mbili. Wanaharakati pia wameshinikiza kuachiliwa kwa marafiki wanne kutoka Mlolongo waliotekwa Disemba mwaka jana na hadi sasa hawajulikani waliko. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,